Lamu.
Shirika la ukaguzi wa afya ya mimea KEPHIS limepanga kutekeleza ukaguzi mkali wa vifaa na makontena yanayotumika kubeba mazao ili kuzuia kuenea kwa wadudu waharibifu wa mimea na kulinda mauzo nje ya nchi. Mpango huu utahakikisha vyombo vyote vya baharini vinavyoingia na kutoka nje ya nchi vinakidhi viwango vya juu vya usafi wa mazingira ili kulinda biashara na usalama wa chakula. Katika ziara yake katika makao makuu ya KEPHIS, Waziri wa Kilimo Mutahi Kagwe akiandamana na kamati ya bunge kuhusu kilimo alidokeza kuwa wanalenga kutekeleza viwango vya ubora wa mbegu, kuzuia mbegu gushi, ikijumuisha kudhibiti wadudu na magonjwa ya mimea, kuhakikisha pembejeo za kilimo ni salama na kuwezesha biashara ya kimataifa.
What we want to do is to develop a structure where, number one, the investors feel safe, that they can put their money knowing very well that you don't wake up one day and just kick them out of the farm. But on the other hand, we also want to make sure that the investor does not acquire land and keep it for themselves, just holding it. We want to make sure that the investor cannot transfer the land that has been allocated to them to another entity, for profit or whatever it is. So all these things are issues that need to be addressed, and we have done so in a bill, in a cap memo that will be announced